Ni saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati na katika baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu. Hujambo, leo ni Jumatatu Disemba 18. Karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Fatma Abdallah nikiwa katika studio zetu za Dar es Salaam.
Na kutoka jijini Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni saa 10 kamili za alfajiri. Mimi ni Martha Saranga.
Katika Amka na BBC asubuhi hii, raia 90 wa Kipalestina wauawa kwenye mashambulizi ya anga ya Israel katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia.
Leo ni siku ya mwisho wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa Jumatano Disemba 20 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku baadhi ya raia wakielezea matarajio yao kwa kiongozi watakayemchagua.
Kwanza enye nikipenda ikuwe ni amani.
Naipenda hata mwe nilichagula abadilishe inchi.
Minawaza CENI tatoa résultats za mzuri sana, kwa sababu nimeona imekuwa tofauti na zingine siku za vote.
Na msikilizaji, tunaanza kukuletea mfululizo wa makala zetu mahsusi za mwisho wa mwaka, ambapo leo hii tunaangazia kupanda kwa gharama za maisha na kichocheo cha kudorora kwa uchumi wa mataifa mengi kote duniani.
Kumekuwa na migogoro mingi ambayo imekuwa na athari hasi kwa nchi nyingi duniani, mgogoro wa Urusi na Ukraine. Kwa nchi zetu za Kiafrika tumeona milipuko ya vita Sudani, Kongo.
Lakini kwanza ni muhtasari wa habari za dunia unayosomwa kwenu na Hamida Abubakar. Karibu Hamida.
Asante sana Fatma. Malori yaliyobeba misaada ya kibinadamu yameingia Gaza kwa moja kwa moja kutoka Israel kwa mara ya kwanza tangu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7. Misaada hiyo ilipitishwa katika kivuko kipya kilichofunguliwa upya cha Kerem Shalom. Uwasilishaji wa misaada hapo awali uliruhusiwa tu kuingia Gaza kupitia kivuko cha Rafah na Misri. Inatarajiwa kuwa uamuzi huo utaongeza maradufu idadi ya magari yanayofika katika eneo hilo kila siku. Hamish Young ni mratibu mkuu wa maswala ya dharura katika shirika la UNICEF ambaye amesema kufunguliwa kwa kivuko cha Kerem Shalom kuna uwezekano wa kupunguza hali mbaya inayoshuhudiwa kwa sasa.
The opening of the Kerem Shalom crossing is promising. How many trucks come through?
Kufunguliwa kwa kivuko cha Kerem Shalom kunatoa matumaini. Tutasubiri kuona ni magari mangapi yatakayoruhusiwa kuingia. Malori yanapoongezeka inakuwa ni jambo zuri, lakini ni muhimu kusisitiza kwamba haitaleta tofauti kubwa. Kinachotakiwa ni usitishaji wa mapigano. Kwa mfano, lori zinaongezeka hazitabadilisha uwazi kwamba mvua imeanza kunyesha hapa na kwamba watu milioni 2 wamehama makazi yao wakiishi katika mazingira magumu sana, na mvua huenda ikasababisha magonjwa kuenea.
Spread disease around.
Wapiga kura nchini Chile wamekataa pendekezo la pili la kubadilisha katiba ya sasa ambayo iliandikwa wakati wa serikali ya kijeshi ya Augusto Pinochet. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Pendekezo hilo la katiba limekataliwa na asilimia 55 ya walioshiriki katika kura ya maoni. Rais Gabriel Boric ametoa wito wa umoja akisema serikali yake sasa itazingatia mageuzi ya pensheni na hatua za kukabiliana na umaskini na uhalifu. Zaidi ya mwaka mmoja uliopita, raia wa Chile walipiga kura dhidi ya mapendekezo ya kwanza ya katiba mpya iliyoandaliwa na kundi kubwa la mrengo wa kushoto.
Na wafanyikazi wa huduma za dharura nchini Australia wamefanya kazi usiku kucha kujaribu kuokoa mamia ya watu waliokwama kutokana na mafuriko katika jimbo la Queensland nchini humo. Mamlaka zinasema watu wamekwama kwenye paa za nyumba zao na hospitali karibu na Daintree na maji yanaongezeka katika maeneo mengi. Tahadhari imezidi kutolewa na kuonya kuwa mvua hiyo kubwa kuendelea kunyesha kwa siku kadhaa, ambayo kwa sasa imesababisha mitaro kufurika na kuharibu barabara nyingi. Makundi ya uokozi wa dharura yalitumwa katika eneo hilo siku ya Jumatano wiki iliyopita kukabiliana na kimbunga Jasper ambacho kilisababisha mafuriko na kuacha maelfu ya watu bila umeme. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya nchini Tanzania yanasikika kupitia Radio 5, Radio Kwizera Ngara na Radio Free Africa. Voice of Karamoja ni nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma na Milele FM nchini Kenya, na nchini DRC ni Redio Muungano Beni. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo kuna nami Fatma Abdallah nikiwa hapa katika studio zetu za Dar es Salaam na mwenzangu ni Martha Saranga akiwa mjini Kinshasa nchini DRC. Na tukianza tuliokuandalia msikilizaji asubuhi hii ni kwamba mamlaka ya Hamas huko Gaza inasema mashambulizi ya anga ya Israel yamewaua takriban raia wa Palestina 90 katika siku moja katika kambi ya wakimbizi iliyopo Jabalia. Raia wengi waliouawa wakati wa mashambulizi hayo walikuwa kwenye nyumba ya makazi ya familia mbili. Watu eneo hilo wamekuwa wakitafuta manusura walionasa chini ya vifusi. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Mashambulizi ya anga pia yamerushwa katika eneo la kati na kusini mwa Gaza ambapo idadi kubwa ya watu wameomba hifadhi. Hakuna tamko lolote kutoka kwa Israel na kusisitiza kwamba inafanya kile inachokiita ni malengo ya kigaidi. Israeli imekuwa ikikabiliwa na wito wa kuongeza muda wa usitishaji mapigano. Siku ya Jumapili, malori ya misaada yaliingia Gaza kwa mara ya kwanza kupitia Kerem Shalom, lakini mashirika ya kibinadamu yanasema misaada zaidi inahitajika. Magari yaliyobeba misaada kupitia mji wa Rafah katika ukanda wa Gaza yalizingirwa na umati wa watu waliokuwa wakijaribu kujipatia misaada wenyewe. Baadhi ya watu walipanda kwenye malori na kuwarushia masanduku wale waliokuwa wakikimbia kufuata magari hayo. Katika eneo moja, lori lilionekana likitembea huku masanduku ya misaada yakianguka kwa nyuma. Katika picha nyingine, watu kadhaa walipambana kuokota masanduku ya misaada yaliyokuwa yakianguka na kutawanyika barabarani. Katika mkutano na waandishi wa habari juma lililopita, Umoja wa Mataifa ulisema kwamba watu wenye njaa wanasimamisha malori yaliyobeba bidhaa na kupora vyakula vya msaada. Huku hayo yanajiri, mateka watatu wa Israel waliouawa kimakosa na wanajeshi wa Gaza siku ya Ijumaa walitumia chakula kilichosalia kuandika ishara ya kuomba msaada katika kipande cha nguo nyeupe. Kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, wanaume hao walikuwa wakikaa katika jengo moja karibu na eneo walilopigwa risasi kwa muda wa kipindi fulani. Maafisa wamekiri kwamba kuwaua wanaume hao waliokuwa wameshikilia bendera nyeupe ni ukiukaji wa sheria. Takriban watu 120 wanaaminika kwamba bado wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza. Walitekwa na Hamas katika mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyosababisha vifo vya watu 1200 kusini mwa Israel. Israeli imeanzisha operesheni kubwa ya kulipiza kisasi ambayo inasema inalenga kuiangamiza Hamas, na zaidi ya watu 18,000 mpaka sasa wameuawa katika ukanda wa Gaza tangu wakati huo. Hii ni kwa mujibu wa mamlaka za afya za eneo hilo, huku mamia kwa maelfu ya wengine wakilazimika kuyakimbia makazi yao.
Taarifa yake Skola Kisanga. Na sasa moja kwa moja msikilizaji, na kupeleka nchini DRC kwa mwenzangu Martha Saranga.
Naam, asante sana Fatma Abdalla hapa Kinshasa, wanasema melesi mengi. Basi moja kwa moja tuanze na shughuli za kampeni zinakamilika hii leo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, raia wa nchi hiyo wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika kesho kutwa Jumatano Disemba 20. Wagombea 18 wanawania kiti cha urais baada ya wagombea sita kujiondoa. Huku hayo yakijiri, hali ya wasiwasi imeendelea kutanda katika maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo, hasa kufuatia tangazo la kuundwa kwa muungano mpya wa upinzani ambao viongozi wake wengi wanatoka maeneo ya mashariki. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Résultat de la malamu, vous votez numéro combien? Numéro combien?
Wanasiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa wana chini ya saa 24 washawishi wapiga kura kuunga mkono, huku kampeni za uchaguzi zikitarajiwa kukamilika baadaye hii leo. Tume ya uchaguzi nchini DRC CENI imetangaza kuwa uchaguzi utaendelea kama ulivyopangwa. Wagombea wakuu katika uchaguzi wa urais, Rais Felix Tshisekedi hii leo atakuwa na mikutano kadhaa mjini Kinshasa, naye Moise Katumbi anatarajiwa kufanya mkutano wake wa mwisho mjini Lubumbashi. Martin Fayulu ambaye alimaliza katika nafasi ya pili katika uchaguzi mkuu uliopita, naye anatarajiwa kukamilisha kampeni yake mjini Kinshasa. Akiongea na wafuasi wake, Fayulu aliwasihi raia wa Kongo kumpa nafasi ili atekeleze mabadiliko.
Moto aza na mayele na bwanya.
Je, unadhani mkongomani mwenye kuwa na akili anaweza kuchagua Tshisekedi siku ya kura? Sasa mchagueni Fayulu ili atengeneze nchi.
Nyenye. Bon, sikoyo bokovote Fayulu mpo na nini?
Tume ya uchaguzi nchini CENI imetoa agizo kwa wagombea wote kuondoa makaratasi yote ya kampeni yaliyo karibu na vituo vya kupiga kura ifikiapo leo jioni. Lakini je, raia wa Kongo wana maoni gani kuhusu shughuli za kampeni?
Kampani ya leo we njo ukuwe na makuta yako, kama uko na makuta njo utafaa kampani ya kababu, me ukamaisha pesa abakuvote basi.
Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeidhinisha ombi la CENI la kutaka maafisa wa kutunza amani nchini Kongo MONUSCO kutoa msaada kwa tume hiyo katika maeneo yanayokumbwa na ukosefu wa usalama, kusambaza vifaa vya kupigia kura hasa maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch limeonya kuzuka kwa ghasia na machafuko nchini DRC, hali ambayo inaweza kuhujumu uchaguzi mkuu. Limesema kuwa limenakili visa kadhaa vya ghasia ambavyo vimesababisha kifo cha mtu mmoja na unyanyasaji wa kingono na furugu.
Nam ni taarifa yake Robert Kiptoo. Mashariki mwa Kongo, licha ya kuwepo kwa hali ya wasiwasi, wakazi wa eneo hilo wanasubiri kwa hamu kushiriki kupiga kura. Vijana wa mashariki mwa DRC watakaoshiriki uchaguzi huo kwa mara ya kwanza wamesema wako tayari kutekeleza haki yao ya kikatiba. Chube Ngorombi na maelezo zaidi.
Vijana hao wanaopiga kura kwa mara ya kwanza, baadhi yao wakiwa na umri kati ya miaka 19 na 23 mashariki mwa DRC, wamejulisha kuwa wamejihisi kuwa huru kupiga kura kama wananchi walio sawa na wengine ambao wana jukumu la kujenga taifa lao. Na hapa vijana hao wamekuwa na haya ya kujulisha.
Ninajisikia ni vote pour que nchi yetu ikuwe na maendeleo, ikuwe bien. Tunapenda mabadiliko, tukuwe na salama.
Wakati nachagua mara yangu ya kwanza, nahisi tu ni vizuri, kwa sababu tunawachagua watu ambao tunahisi wataongoza nchi vizuri na wananchi wawe salama na kujihusisha na usalama.
Vijana hao wanaopiga kura kwa mara ya kwanza wakiwa pia waathiriwa wa shida kadhaa mashariki mwa Kongo wamejulisha kuwa na matarajio ya kuimarishwa kwa usalama, maendeleo, lakini pia uchumi katika eneo hili la mashariki mwa Kongo DRC, ambapo mara kwa mara mapigano ya waasi yashuhudiwa na kusababisha maelfu ya raia kuuliwa kikatili na wengine kuyahama makazi yao. Hapa vijana hao wamejulisha matarajio yao dhidi ya uchaguzi huo.
Napenda ikuwe kwanza ni amani, sababu titangia miaka mingi tulizaliwaka Nord Kivu na kuko tu vita. Mina komala na mina sikiaka tu mu este ya inji munakwaka tu vita. Ya kwanza enye nikipenda ikuwe ni amani.
Naipenda hata mwe nilichagula abadilishe inchi.
Zaidi ya hayo, vijana hao ambao wameonekana kwa asilimia mkubwa kuhusika usiku kama vile mchana katika kampeni za wagombea mashariki mwa Kongo, baadhi wamejulisha kuwa na wasiwasi dhidi ya uchaguzi huru kuandaliwa na tume huru ya uchaguzi CENI, huko wengine wakiwa na matumaini dhidi ya CENI.
Ripoti yake Chube Ngorombi. Kijitini kwako Fatma Abdalla, Dar es Salaam.
Shukran Martha. Na sasa tunaelekea uwanjani naye Florian Kaijage, karibu.
Asante Fatma. Tunaanza katika ligi kuu ya England ambako Manchester United ilijipatia alama moja muhimu ugenini Anfield dhidi ya Liverpool katika sare ya 0-0, hivyo kuleta furaha ya kiasi fulani kwa mashabiki na kocha wao Erik ten Hag baada ya vichapo viwili vizito mfululizo kwenye uwanja wao wa nyumbani Old Trafford kutoka kwa Bournemouth na Bayern Munich katika ligi ya mabingwa Ulaya. Sare hiyo imekuja wakati Manchester United walipokwenda Anfield wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kuchabangwa magoli 7-0 katika mchezo wa msimu uliopita. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp aliyekuwa ameshinda michezo 11 mfululizo nyumbani anasema timu yake jana ilitawala mchezo hata kuliko wakati wa ushindi wa 7-0 Machi mwaka huu. Liverpool sasa ipo nafasi ya pili na alama zake 38 sawa na Aston Villa iliyo ya tatu, alama moja nyuma ya vinara Arsenal, wakati mabingwa watetezi Manchester City wakiwa nafasi ya nne na alama zao 34. Katika ligi kuu ya Ujerumani maarufu Bundesliga, mshambuliaji Harry Kane ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga magoli 14 katika michezo 20. Rekodi iliyokuwepo ni ya nyota wa zamani wa Hamburg Uwe Seeler aliyefunga idadi hiyo ya magoli katika michezo 21 msimu wa mwaka 1963 1964. Kwenye mchezo wa golfu, Louis Oosthuizen, raia wa Afrika Kusini, amefanikiwa kutoa mataji mawili mfululizo baada ya kutoa ubingwa wa mashindano ya DP World huko Mauritius hapo jana. Amepata ushindi huo katika viwanja vya gofu vya Reserve ambavyo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 41 alishiriki kuvisanifu. Juma lililopita alitoa ubingwa wa Afri Daniel ukiwa ni ubingwa wa kwanza katika kipindi cha miaka 5. Kwa ufupi, katika tetesi za uhamisho wa wachezaji kinakaribia kufunguliwa kipindi kifupi cha usajili ni kuwa Juventus ya Italia inamhitaji kiungo Manchester City raia wa England Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 28 ambaye anatajwa kuwa yupo tayari kuama. Nayo Manchester United italazimika kuwaondoa baadhi ya wachezaji ili kumsajili mlinzi wa Real Madrid raia wa Austria David Alaba. Ni hayo tu katika dondoo za michezo asubuhi hii.
Shukran.